Ninaye Mohamed Issa kwa upande wa Mtibwa Sugar, naye Emmanuel Arnold Okwi kwa upande wa Simba. Okwi, hongera sana kupata goli kwa siku ya leo.
Asante sana, nashukuru sana Mungu, yani tumeweza kuokoa mchezo. Tulikuwa tunapoteza point 3, lakini tumefanikiwa kupata goli la mwisho kabisa na kupata point 1.
Umejisikiaje wakati umefunga ile goli? Nini kilikuja katika akili yako?
Kiukweli ilikuwa ni shukrani kubwa sana kwa sababu game imeonekana kabisa tulikuwa tushapoteza, lakini tumefanikiwa kupata na nilipopata hivyo ilikuwa furaha kubwa sana, imetujengea point 1 nyingine.
Okwi, leo mjacheza vizuri kabisa na timu imeonekana haina muunganiko. Ni kutokana na mapumziko yaliyokuwa hivi karibuni ama ni nini?
Mimi sipendagi kusingizia kwenye mpira bwana, ipo siku inatokea timu inakuwa haichezi vizuri, hatuwezi tukacheza vizuri siku zote, lakini Mtibwa pia ni timu kubwa, ni timu ambayo tunaheshimu, wamecheza vizuri, wamejituma na vile vile mchezo ulikuwa mzuri kwao. Shukrani.
Emmanuel Okwi akizungumza nami. Mohamed Issa, pole kwa matokeo haya uliyopata.
Asante, tunashukuru pia, lakini ukiangalia sio mbaya kwetu kwa sababu ukiangalia tuko ugenini, kwa hiyo pointi moja ni nzuri kwetu kwa sababu ukiangalia tupo ugenini, basi tutajipanga mchezo ujao tutafuta pointi 3.
Mmecheza vizuri sana katika mchezo wa leo, hususan katika eneo lenu la katikati mmelidhibiti. Nini hasa ambacho kimetumika katika upande wenu kulimiliki ile eneo la katikati?
Mimi nahisi ni mipango ya mwalimu mwenyewe, kwa mazoezi tunayofanya ni ya bidii, afu wenyewe kama sisi tunakuwa tunapenda kujitolea kwenye mpira kwa sababu ukiangalia tunapenda kila muda tuwe na pointi 3 na sio matokeo kama haya, ila sio mbaya kupata pointi 1 pia nayo ugenini, basi tunashukuru Mungu.
Mechi zote za ugenini mmepata sare. Hii inatokana na nini? Tuangalia mechi ya Yanga hapa kwenye uwanja huu mkatoka na sare, na leo na Simba wanarudisha goli ya jioni kabisa matoka na sare. Au mipango yenu mkitoka ugenini inakuwa ni hivi kama ilivyotokea leo?
Unajua bana, ugenini kuna changamoto nyingi. Kwanza ukiangalia hata kila kitu kwa sio chetu, kwa hiyo kupata pointi 1 sisi kwa ugenini tunashukuru. Basi ni timu yetu, tunaona nzuri timu yetu kwa sababu pointi 1 ugenini mimi nahisi sio mbaya kuliko kuacha pointi 3 zote kabisa, ni mbaya zaidi. Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.